Rich, huu ni mwendelezo wa kipindi chetu na tumetaja makabila 7 na sehemu zinazopatikana.
Yes. Yes.
Sa unaweza kutuambia kwamba haya makabila yanafanana au yanatofautiana? Na kama yanatofautiana, yanatofautiana sehemu gani? Maana kuna watu wengine wao wanajisema sio haya, sio ni haya, sio ni nini, lakini tulivyowatofautisha kwa staili ile imeonekana kwamba yote yanaunda kabila hili moja.
Asante sana Belina. Makabila haya saba tuliyoyataja ambayo yanatengeneza kabila moja la Wahaya, haya makabila hutofautiana kidogo, hususan kwenye matamshi na namna ya kuongea na lafudhi pia. Hii imetokana na sababu ya sehemu wanazokaa watu hawa. Kwa unakuta mtu mwingine anatamka neno tofauti na kabila jingine. Kwa Waziba na Wanyayangilo matamshi yao ni tofauti. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kati ya hayo makabila saba. Tunatamani tujue zao halisi la watu wa Kagera, watu wa Bukoba, vyakula vya watu wa Bukoba. Unaweza kutuambia ni vitu vya namna gani ambavyo watu wa Bukoba, watu wa Kagera wanavipenda, Beri?
Yes. Wahaya ili kabila bana wanajishughulisha na kulima, lakini kwa wengi wenyewe huwa wanalima mazao ya chakula.
Naam. Sawa. Okay, kama yapi?
Kwa mfano wenyewe wanalima ndizi.
Ndizi, okay, sawa sawa.
Ndizi ambacho ni chakula chao kikuu.
Oh.
Si ndio wanaita bitoke.
Okay.
Kama unakumbuka kipindi kile cha kwanza.
Nakumbuka bitoke, sawa.
Yes. Alafu mazao mengine wanayojishughulisha nao kuna zao la biashara ambalo ni kahawa.
Aha. Kahawa, sawa.
Wao wanalima kahawa na kuna msimu wake wa hili zao la kahawa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini vitu vingine vya asili kama magimbi, miogo, ni nini hivyo wanalima, lakini zao kubwa ni ndizi na pengine pia na zao la kahawa.
Aha, na vipi nimesikia kuna chakula cha heshima wanakiita Wahaya. Yes, unaweza kutuambia ni chakula gani hicho?
Bana, chakula hicho ni senene.
Senene ni chakula cha heshima kumbe cha watu wa Bukoba. Okay.
Ndio, kwa sisi Wahaya. Yaani kinaheshimiwa, yaani hata kama ni senene huyu mmoja lakini anaheshimiwa.
Moja.
Kwa mfano
Naam. Tuambie tu mfano, nataka tuelezee kwa nini watu wanathamini sana senene.
wanakithamini sana. Ya, kuna mila na desturi kama nilivyowaambia kwamba kuna mila, desturi, tamaduni.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo ni kimila. Kwa mfano, unakuta labda mimi kama labda nimetokea kuvutiwa na wewe.
Okay, yani maana yake umenipenda.
Ya.
Okay.
Unakuta labda mimi nikibeba kile kitu, ile chakula chenyewe kile senene, unakifunga vizuri.
Sawa.
Kuna asili zetu wanavyofunga, unaweza kuchukua jani la mgomba,
Sawa.
ukalibabua kwenye moto kidogo afu ukafunga, unafunga hiyo senene unaweka kwenye hilo jani la mgomba lakini ambalo limebabuliwa kwenye moto.
Babuliwa. Sawa.
Unafunga vizuri, unapelekea au unamtumia ukimpa mtu kwamba mpelekee fulani.
Sawa.
Kwa mfano mimi hapa nimefunga nasema nimpelekee Rich.
Sawa.
Wewe ukishaona kile kitu unajua tayari.
Hapa napendwa. Aha, ndo maana.
Mahaba ni uwe.
Aha. Unajua nini Beri?
Unajua. Au kwa mfano nikwambie kitu kingine, kwa mfano kama wewe una baba mkwe wako na mimi na baba mkwe wangu, zile familia kutembeleana wale wakwe, tuseme wale wazee, unakuta labda kama mnaenda mmefunga kile kitu, yani hata usipobeba zawadi kubwa, yani ukafika na kama ni kwenye kibakuli kizuri ukampa, yani hicho yani wanakichukulia ni cha thamani sana kuliko hata zawadi kubwa ambayo ungebeba wewe.
Naam. Sawa. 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 Aha. Aha, kumbe ndo maana hata watu wanaokaa Dar, hususani Wahaya ambao wao wanakaa mikoani, ukitaka tu kwenda mkoani kumtembelea utasikia anakuambia njoo na senene, njoo na senene.
Yeah.
Yaani yeye hawazi kitu kingine chochote. Kwa hiyo inaonekana senene wanawathamini sana.
Yeah. Wana thamani sana na ni kutokana na mila zetu za kutokana na mila za ili nini kabila la Wahaya.
Okay. Kabila letu. Okay, asante sana Beri.
Umeona
Sasa Beri, hem tuambie, Bukoba au Kagera kunapatikana vitu gani au sehemu za kihistoria hasa au za kuvutia hasa unazozifahamu wewe?
sehemu za kuvutia, sehemu zenye vitu vivutio zipo nyingi sana ambazo tutaziona kwenye kipindi cha huu Ujue Mkoa Wangu, ambao sehemu hizo za historia kwa mfano tutawapeleka, mtaona kwa mfano kuna sehemu inaitwa Ibwera.
Sawa. Ambazo pia tutaziona kwenye kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu, ambayo itakuwa ni next project. Ibwera, okay.
Kuna sehemu inaitwa Nyakijoga.
Nyakijoga.
Nyakijoga kule wao wanaendaga kuhiji kila mwezi wa 10 kwa Bikira Maria.
Oho.
Kuna sehemu ni inaheshimiwa na watu wa hususan Roman Catholic.
Sawa. Okay.
Ya, wanaiheshimu sana na wao wanaendaga kuabudu pale.
Sawa.
Tutakuja kujua zaidi kuhusu hiyo sehemu.
Tukienda huko. Sawa.
Lakini pia kuna ziwa
Oh, kumbe ziwa Ikimba hili ndo nasikia wanasema hii ni man-made lake, sio kama maziwa yalivyo ziwa Victoria, ziwa Tanganyika. Hili ni ziwa la pekee kabisa na lina maajabu yake.
Yes. Aha, kitu kingine nitakachokuja kuona mpenzi mtazamaji, utakuja kuona maporomoko ya Bugonzi.
Sawa. Kuna maporomoko ya Bugonzi kumbe.
Na yapo sana.
Na nimesikia yapo mengi Kagera. Sawa.
Kuna Ekilenge kya Mugasha, Ekilenge kya Mugasha.
Ekilenge kya Mugasha. Oh, safi sana.
Na yenyewe tutaenda kuonyesha mpenzi mtazamaji, lakini pia kuna buzi ya, kuna kisima cha Mtagata.
Sawa. Buzi. Sawa. Kisima cha Mtagata ambapo anatoka maji ya moto nadhani.
Yes.
Sawa. Kama historia fulani, tuna vitu ambavyo vinakumbukwa sana hapa Kagera ambavyo vimebaki kama historia Beri. Unafahamu ni nini? Miaka ya zamani na hivi karibuni, miaka kama takriban miaka 3 kurudi nyuma hivi, kuna mambo yaliyo kutokea mkoani Kagera ambayo yamebaki kama historia.
Yeah.
Vitu ambavyo vimebaki kama historia. Jambo la kwanza ni kuzama kwa MV Bukoba. Kama unavyokumbuka, watu wengi sana walikufa kwenye ajali ya MV Bukoba.
Yes, kuna vita vya Idi Amin.
Na jambo la pili pia vita vya Idi Amin. Asante, kumbe unakumbuka. Yes, vita vya Idi Amin vilikuwa ni jambo ambalo haliwezi kusahaulika, ni historia sana ya Kagera.
Yeah. Lakini kuna lile current ambayo ilikuwa ni tetemeko la ardhi.
Tetemeko hii ilikuwa ni juzi juzi hapa, nadhani miaka 2 iliyopita.
Ilikuwa juzi juzi na Mheshimiwa Rais wetu alifanya kazi ya ziada sana.
Sawa. Kwa sababu madhara yaliyotokea kutokana na hilo tetemeko sana sana sana.
Yalikuwa ni makubwa sana sana.
Lakini pia tusisahau Beri, kuliwahi kutokea ugonjwa wa ukimwi ambao ulitikisa mkoa wetu wa Kagera.
Yeah, nasikia.
Yes,
Yaani wao alafu ukiwaga huko mikoani unaweza kusikia watu wa Bukoba, sijui nini ukimwi, sijui nini.
wanatutania. Wale sio ukimwi waanzia kwao, yes.
Hivyo utakuja kufahamu pia zaidi kwa undani.
Kwa hiyo ni jambo ambalo pia limebaki ni kama La jambo jingine Beri, kuna anguko la kahawa. Kumbuka kahawa ni zao kuu la biashara.
Anguko ilikuwa anguko la bei.
La bei ya kahawa. Yes, anguko la bei ya kahawa.
Kama tulivyoweza kusema kwamba kahawa ni zao lao la biashara kwa upande wa Wahaya, ni zao ambalo wanalithamini sana, ni zao lao la biashara ya ukitoa zao la ndizi ambalo ni la chakula.
Sawa. Kwa hiyo hayo mambo tuliyoyataja ni mambo ambayo yamebaki kama historia mkoani Kagera. Kwanza vita vya Idi Amin, lakini pili ugonjwa wa ukimwi uliotokea kipindi kile, lakini tatu kuzama kwa meli ya MV Bukoba, na jambo jingine ni tetemeko la ardhi na ikiwemo na anguko la bei ya kahawa.
La bei ya kahawa.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, nadhani Beri tuna jambo jingine la kuambia labda.
Jambo lingine, just stay tuned. Yaani kuna mambo mazuri yanakuja mengine, mtaweza kujua mengi zaidi kutoka hapa Bukoba.
Yes.
Sio kwamba Bukoba kuna vitu sehemu nzuri sana za
Kupata mambo mazuri, uwe wa kwanza kupata mambo yote kwenye kipindi cha Ujue Mkoa Wangu. Usisahau kusubscribe, kushare.
like, kucomment.
Karibu sana, tunakupenda, uwe na siku njema. Asante Beri, na Mungu akubariki. Tushikane mikono. Lakini pia tusahau kuambia wapenzi watazamaji, tumwambie mtazamaji wetu wa leo, tumwambie kwamba tuendelee sana kuchukua tahadhari kuhusu ugonjwa wa corona.
Kuhusu
Haraka haraka tuna vitu vya kufanya hapa. Kitu cha kwanza kabisa, usipeane mikono, usishikane na watu ovyo ovyo, kaa mbali kutoka mtu mmoja na mtu mwingine.
kaa hatua, peana hatua na mtu mwingine,
Kama unaweza nawa kwa maji ya sabuni, maji yanayotiririka.
maji tiririka.
Lakini pia kama unaweza vaa barakoa wakati wa kukohoa, tumia kitambaa au tumia kiwiko cha mkono.
Lakini pia unapoona kwamba una dalili zile za wanazozitaja wanaafya kuhusu huu ugonjwa, wahi hospitali au kituo cha afya ambacho kiko karibu na wewe.
Yes. Usisite kwa hiyo hospitali. Na dawa pekee, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kubaki nyumbani, linda familia yako na watu unaowapenda. Don't go out, stay safe.
Lakini kikubwa na cha mwisho, mwanzo na mwisho, kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kukinga na hili balaa
Tuombe, tusali. Asante, uwe na siku njema.
ili liweze kuisha. Liishe kabisa, yani tumuombe Mwenyezi Mungu atalimaliza.
Bere.